Tumeona so many teams zimekuwa zikisign different players. So far Chelsea is among the EPL teams zenye zimesign so many players during this transfer season. So far Chelsea imesign Morgan Rogers, a very good midfielder, and also ime add another defender. Remember last season Chelsea walikuwa wana lack a better defender, and this season they have decided under the management of Xabi Alonso, wamedecide waende wapate a very good defender in Lacroix. Lacroix has been a wonderful defender for Crystal Palace and ameprove kwamba he is a very disciplined defender, and of course pia ukiangalia his leadership qualities, he is a very established leader, a very commanding defender. That's why Xabi Alonso aliona huyu ndio the perfect person ama the perfect defender, anaweza tengeneza team around him. Remember, after Chalobah kutoka Chelsea, of course walihitaji ku add another better defender after Chalobah kuenda Como. And Chelsea at first walikuwa wametrust Chalobah, but ilifika time Chelsea management ni kama walikuwa walianza kudharau Chalobah, because last season Chalobah ndio alikuwa the best defender wa Chelsea, but they decided to sell him to Como. So right now Chelsea may add Lacroix and also wamesign another young wing back or right back, Palestra. Palestra tumemwona during pre-season amekuwa akicheza fiti, amekuwa aki attack fiti, so he can play as a left wing back and also anaweza cheza kama right wing back, so he is a complete wing back and atafit sana, atafit well kwa the system ya Xabi Alonso. Remember, Xabi Alonso mara mingi anachezanga na three defenders at the back, then wing backs, then attacking yake anacheza na three attacking players, then anacheza na two holding midfielder, and that's why alihitaji the services of Henderson. Remember, Henderson is old, yes, but still akona experience. He can guide these other young players, 'cause Henderson yeye ni among the people wenye wamekuwa kwa EPL sana and alikuwa anachezea Brentford last season. So Xabi Alonso aliona lazima add another experienced player after Chelsea kufail kusign Granit Xhaka. Remember, we wanted Granit Xhaka, but the deal ilikuwa difficult sana na Sunderland. So Xabi Alonso akadecide kwamba Henderson is the perfect player who can cover for Xhaka mwenye hata kuja Chelsea. Of course, he is a Sunderland player. So far tuko na a very strong midfield. Caicedo anaweza partner either na Henderson, and also in that holding midfield role, Caicedo anaweza partner na Henderson, and also we have Lavia. Remember, Lavia is a very, very good player, good midfielder, but shida yake ni moja, anakuanga injury prone midfielder. So season imeanza and for the first time in a pre-season against AC Milan alimaliza 90 minutes. So we expect to see him maybe during the Premier League ajaribu kuimprove polepole. Huyu ni mtu season inaanzanga ako sawa, then the next thing ako mkeka. The same to Reece James, Chelsea captain, and also the same to Fofana. Hawa ni watu huwezi depend the whole season. That's why Chelsea imeenda kwa market ku sign better players, players that can cover for this kind of players wakiumia, kina Reece James, 'cause Reece James huwezi mtegemea pia sana. Palestra anaweza cheza hapo and also Palestra anaweza cheza on the left back. Remember, after Cucurella kutoka na kujoin Real Madrid, Chelsea felt a need of signing another left back. That's why we went ahead and signed Pep Chavarria. Right now tuko na Pep Chavarria, although Chelsea haijamconfirm kama their players, hawaja confirm officially, but the deal is good, kila kitu iko sawa, so it's just a matter of time before wamconfirm. So Pep Chavarria anaweza cheza on the left side, and I don't think kama Pep Chavarria anaweza cover hiyo pengo lenye Cucurella aliacha akienda Real Madrid. It will be a very, very difficult task, and also it will be a very, very hard task to cover for Cucurella mwenye alienda Real Madrid. But wanasemanga hakuna player mkubwa kushinda club, so Cucurella wanted to go to Real Madrid and he went to Real Madrid. So right now tuko na Pep Chavarria, but also it depends with Xabi Alonso kama atamkubali ama itakuwa another way round, cause Palestra can play on that side and Xabi Alonso anaweza decide Reece James acheze on the right wing back, then huyu mwingine acheze on the left wing back. So it will depend. Also, the player mwenye ametaka kutoka Chelsea sana ni Enzo Fernandez. Enzo Fernandez, since the time amekuwa Chelsea, amekuwa akifight sana na Chelsea, at least Chelsea win something, and alisaidia Chelsea kuwin, of course, Club World Cup, but he was forcing himself join Real Madrid, but Real Madrid wenyewe walikuja wali open up wakasema, "No, we don't want you anymore, we have enough midfielders, so we don't want you." Real Madrid, remember, walikuwa wanataka Rodri from Manchester City, and Rodri pia amewatoka. Rodri pia amesema ye anaenda Barcelona, and I think ni kwamba Madrid walikuwa wanamchelewesha na they have to sell some players in order to accommodate new players. That's why walimweka kiasi, akaona the next step ni kwenda Barcelona. So Enzo Fernandez ako hapo, amerudi officially training after World Cup. So Man City manager Enzo Maresca, remember ni alikuwa former Chelsea boss, anahitaji the services of Enzo, anahitaji the services of Enzo, of course, the two Enzos. Hao ni watu wamework pamoja Chelsea, so wanajuana fiti, and Enzo itadepend na Xabi Alonso, if wataelewana na Xabi Alonso ataenda, but again Man City pia wanaona the deal of Enzo Fernandez ni hard deal, cause kulipa 120 million euros ni a lot of money. Kulipa 120 si rahisi sahi, yet wako na some other midfielders. But again, Man City ina depend na Rodri. Rodri akienda Barcelona itakuwa easier for maybe Manchester City to convince Enzo Fernandez kujoin Man City, cause kitu inasumbua Enzo Fernandez na Chelsea ni contract. Hapo kwa mshahara Enzo Fernandez anaona ni kama kidogo Chelsea inamnyonya, yet anafanya kazi kubwa. But again, wanasemanga club ni kubwa kuliko mchezaji, so if Enzo Fernandez anaona ni kama Chelsea inamlipa do kiasi, anaweza decide aende any team, and Man City sahii iko hapo, at least inamhitaji, not like before ye alikuwa anataka Real Madrid. So it will depend also on Enzo Fernandez. And again, Chelsea are linked to Arsenal, a young talent, Lewis Kelly. Lewis Kelly is a very good player. Last season tulimwona under Arteta akicheza kama midfielder, and the last few games, the last five games za Arsenal last season, huu msee alikuwa amebench already Zubimendi. That's why Arsenal wameenda kwa market wakabuy Bruno Fernandes. The last season alikuwa amebench Zubimendi. So Chelsea kuendea huyu teenager ni kitu ingine ya maana sana, cause Chelsea at least want to strengthen their midfield. So kuendea mtu kama Lewis Kelly itasaidia sana. He can play both as a midfielder and also anaweza cheza kama left back. So he is a very, very good player. So let's wait tuone kama hiyo deal itaenda, kwa sababu Manchester United pia wanataka Lewis Kelly, of which pia wanataka ku strengthen their midfield kwa sababu wanacheza UEFA Champions League this season. And again, Chelsea winger Pedro Neto amekuwa linked sana na Arsenal pamoja na Man City, but it's likely that ataenda Arsenal kwa sababu Arteta anamhitaji after kukosa huduma za Vinicius Junior. Remember, Arsenal walikuwa linked na Vinicius Junior, but at the end of the day, Vinicius ni mtu anataka team ina win major trophies, UCL, and hakuna vile angekuja Arsenal. Of course, from the beginning of that saga, hakuna venye Vinicius angekuja Arsenal. So yeah, Arsenal wanataka Pedro Neto, so itakuwa another big, big, big deal if they manage to sign Pedro Neto. But on the other side, Chelsea wako na Pedro Neto as the only winger mwenye ako experience. Remember, the right wing tuko na Estevao Willian and Pedro Neto. Palmer anaweza cheza on that wing, but Palmer, according to Xabi Alonso, Palmer atacheza kama attacking midfield, ataoperate sana sana kwa midfield katikati, so itakuwa ni ngumu sana for Xabi Alonso kuallow Pedro Neto kwenda Arsenal, but anything can happen if Chelsea watapatiwa pesa enough. Remember Pedro Neto ako valued around 75 to 80 million euro, so ita depend again na Arsenal na Chelsea if the deal itaelewana, itaingiana, and if Pedro Neto atakuwa ready kujoin Arsenal. Remember, we have been doing business with Arsenal very well. Remember, tumewauzia Havertz, Kepa, Madueke, yeah, some good players also. Ile time ya Willian alienda Arsenal, so tumekuwa tukifanya biashara na Arsenal sana, and also Giroud, tulitoa Giroud huko, tukatoa Fabregas, of which players wa Arsenal wakikujanga Chelsea wanga wana perform fiti, wana win trophies, but players wengi wa Chelsea wakitokanga Chelsea wakienda Arsenal inakuanga the other way round. So let's wait and see again. And also kuna Mudryk. Mudryk after kutoka kwa ban yake ya 2 years, ana try as hard as possible kufit kwa the team ya Xabi Alonso, but ana ile match fitness and it will take quite some times, but Chelsea are looking for maybe loan deal for Mudryk to go for another club, maybe EPL club, small club in EPL, acheze huko ndio at least apate some minutes, 'cause Chelsea on that wing, on the left wing side, tuko na Morgan Rogers, the new signing. And remember, Morgan Rogers alibaiwa na do mingi sana, so hakuna venye atakaa bench hivyo rahisi, yet the team imeinvest hiyo do yote. So Mudryk, is high time maybe wamtafutie loan deal, but si cha lazima, 'cause still anaweza stay under Xabi Alonso acheze Carabao and FA Cup, kwa sababu hatuchezi UEFA Champions League this season, so itakuwa hard kukeep so many players unless tunataka kuwa keep wakuwe unhappy kwa bench. So itakuwa ni big, big, big question for Xabi Alonso whether ataachilia Mudryk or Mudryk atabaki at Chelsea. Yeah.